Kwenye Swahili Dishes Podcast.
Mimi naitwa Mkamburi na tulisema new year, new gear, you stress us, we disappear.
Na mimi naitwa Faiza. We disappear.
We are here, we are everywhere.
We are there. We are everywhere. Naambia shost.
Viji mambo.
Hebu ngoja hapa. Kwanza tupige darubini kana kwamba naona kuna mtu hapa jamani.
Mpige introduction vizuri jamani, aingie kwenye boti.
Introduction, mgeni wetu leo kwenye Swahili Dishes Podcast anajulikana kama Lina Malkia. Ai, ai, ai.
Lina Malkia ndo nani?
Fine babe. She is an animal caregiver. Yani anaangalia wanyama wana
Wanaume ama wanyama wanyama? Unajua
Wanyama miau miau woof woof.
tume.
Si wanyama hao wengine.
Paka, vijipaka na vijidogi.
Ati viji hebu.
Paka na dogi ambao ni special needs, yani wana mahitaji speciali, amevunjika mguu ama ana jicho ama ana unajua
Vipo.
Unajua tumezoea kusikia wanaume ni wanyama.
nyama, si wanyama hao.
Hao wafaa wakae jangwani.
Men are dogs.
Jangani.
Hao wa jangwani.
Tuambie Malkia, vipi mambo?
Malkia akaribishwe vizuri,
Poa, sijui nyinyi.
Na nini?
kigelegele jamani.
Ni Monica bwana. Wanawake oya.
Oyo.
Oya!
Twende kazi.
Halo, halo, halo.
Mpambe nuksi ndo huyo.
Haya basi, haya. Wewe, nakwambia mwenyewe najishaua hapa kwenye podcast mwanangu.
Mimi
Mpaka ninachangamka mwenyewe.
vibe zangu hizi sasa.
Hebu nidokezeni yaliyopo.
Hey, Mkamburi.
Upo
Karibu, karibu jamani. Hii ni Swahili Dishes Podcast. Tumefurahi kuwa nawe. Ya, tumekutafuta lakini siku nyingi aisee.
Nashukuru.
Nakwambia kutoka last year namwambia njoo.
Kwa siku.
Haya mara mambo maisha yanafanyika, unajua?
Pole. Maisha tambarare dadangu.
Ndo hivyo.
Maisha hanipeleka kama hanipeleki, lakini nashukuru at least naweza kuja.
Mwenyewe nawiri kweli. Since
Twashukuru.
Rangi si makeup dadangu.
the last time. Nakwambia jitia poda tu. Sisi napaka malea, paka upake pake pake paka majivu.
Wajua naona watu sijafanya face mask mazee, nilijaribu vilinishinda.
So watumia nini wewe ukiosha uso wako asubuhi unapaka paka nini?
Mimi Vaseline.
Vaseline.
Wallahi billahi Vaseline tu.
Hao ndo wale
And it doesn't react.
wanaitwa God's favorites.
Nang'ara tu kwenye giza mwanangu.
Asiwezi.
Nang'ara gizani.
Jamani. Haya sawa.
Siwezi.
Kuna nuru gizani.
Wallah, I cannot.
Ndo hivyo.
I cannot.
Haya.
Sasa leo mada yetu, na ndio maana tumemwalika hapa Lina tuje tuketi naye kwenye round table. Tunataka kuzungumzia how to exit a toxic relationship. So pengine we upo kwenye toxic relationship, lakini watu wamejaribu kukushawishi, oh, toka, wewe sio mzuri, sijui ana nini, lakini we mwenyewe every time unatoka unarejea, toka unarejea, toka unarejea.
Upo tu mzima.
So tukaona tuje kama wanawake, kama majishangazi, tuketi tusemezane, maanake tunaweza kusaidia dada yetu pale nje ama shangazi letu mwingine ama swaiba letu, tumuondoe pale kwenye ile mitegotego ya toxicity.
Wallahi.
Kweli kweli kabisa.
So nafikiri tukianza, I think that we've had this conversation before.
We have.
We have, yeah, tulikuwa nayo na Kellen.
Lakini na Kellen wakati huo.
Lakini sasa ile ilikuwa tu ni general. So sasa hivi hebu tuambie, manake I think sisi tushakusema zetu before. Ile episode tutaitafuta, tutailink somewhere. Wewe ulijuaje umeshawahi mwanzo kuwa kwenye toxic relationship?
Naweza kusema nilikuwa na PhD in being in toxic relationships. Maanake nilikuwa na jamaa in the early years, sijui niseme wakati gani, like maybe 2000s ama nini. Nilikaa naye miaka 14. Hiyo life sentence by the way. So alikuwa sijui at that point kulikuwa hakuna cha internet wala sijui cha nini, yani kugoogle kama kweli wenda wazimu ama like atafanya vitu, nitakuwa namwangalia nasema ngoja, mbona sielewi. Tulikuwa twazozana tu out of the blue, nitamuuliza mbona ulienda na hukutia gesi kwa gari? Ataniambia tu, yani ile atanigeuzia tu, itaka kama mimi ndo naanza shida.
Wewe ndo
And then nitakaa niseme samahani, pole. Mara nitaambiwa mbona unkonda sana?
Nikianza kunenepa, mbona unenepa, mbona waitwa Fatilina sasa, sio?
Ah, Fatilina.
Nilikuwa naitwa Fatilina dadangu. Na hizi kilo zangu hebu niache.
Nakwambia.
Za bebeka. But vitu kama alikuwa akiniambia wazungumza kizungu sana. Mbona wajipodoa sana? Yani for 14 years dadangu. Nilikuwa yani sijielewi. Alikuwa after 8 years, yeah, tukaoana. I know that was just the worst mistake.
So mlikuwa kwenye mahusiano Miaka 8, alafu mkaamua mfunge ndoa.
miaka 8. Sasa huko kufunga ndoa yenyewe, every girl ana expect ati get down on the knee, sijui nini. Alienda babangu ndo alimwita akamwambia, mbona miaka 8 hamjaoana? Sema, sawa basi tutaoana. Kisha aja kuniambia babako asema tuoane, sasa itabidi tuoane. Lakini sina pesa za pete, nunua wewe pete.
We, ukanunulia?
Ukajinunulia?
Nilijinunulia, nitafanyaje? Well, at that point mimi sikuelewa, sikuwa sijui. Because initially alini mesmerize, yani ile I was Wewe, hata huyu prince aliyokuja si prince, sijui king.
Oh, ona Prince Charming mwenyewe.
Yani I was like, oh my God, so kuna mwanamme za kukuperembesha, kakumesmerize. For almost 6-7 months. Nilikuwa sioni mbele, sioni nyuma, giza sioni. Ni yeye tu.
Wacha. We.
Wacha basi sasa ile tushazoeana. Hapo ndo sasa vituko vikaanza. Mara nikitaka kutoka, watoka wenda. Wendana na usiende na mwanamume. Usiwe na marafiki wa kike, wa kiume. Usikae nje sana. Nikisema, leo ninachoka Jumapili sisikii kwenda kanisa. Wewe ni mtoto wa Ibilisi. Lazima uende kanisa. So nilikuwa tu mentally disoriented, for lack of a better word. Nilikuwa sijielewi. So after years and years nikaanza kufikiria, inaweza kuwa labda mimi ndo mbaya ama mimi sijui Labda sijui vile mwanamume afaa kubebwa yani.
Anza kujishukushuku.
Nikaanza kumnunulia vitu, maholiday, nampeleka, namfanyia kila kitu.
Na hela zako.
Sasa yeye akufanyia na hela zako.
Na hela zangu, na hela zangu, because nilikuwa nadhani ni lazima labda umuoneshe mwanamume wampenda zaidi ndo maana atakupenda zaidi ama atakutreat vizuri.
We. Atakupenda zaidi ama
Na.
Kwa hiyo kipindi hicho ulikuwa na hela kumliko.
Nilikuwa na hela kumliko.
Sasa wewe ulikuwa kama miaka mingapi?
Kama karibu
Ulikuwa umefikisha uko early mid 20s?
Nilikuwa ndo nilikuwa nimeingia early 20s.
Early 20s.
Early 20s.
Yani kutoka wakati huo 20 zako zote ilikuwa na ule mtu.
Yeah. Sasa yeye ndo alini shape in such a way that alikuwa vile anavyotaka mwanamke, alinichukua hivi, alini mold kabisa. Ni kama alichukua chungu hivi akaanza kukimold.
Na yeye alikuwa mtu amekupita miaka ama alikuwa the same age?
Alikuwa nimepita na miaka 4.
So kama age mates tu.
Tulikuwa age mates, bora angeenda nursery akanipita.
Kama almost same age mates. Kama bado mko 20s, mko 20s.
But he was just, hey, mazee, mazee, kuna wanaume nje. Nilivyokuwa naenda kuambia rafiki zangu, hebu nyinyi relationship zenu, ukimwambia boyfriend wako amfanya kitu ambacho cha kinkuumiza, huwa yasema nisamee ama ya kufanya ufeel kama wewe ndo unkosea. Sasa hapo ndo rafiki zangu wasema, kwani vinkuaje? Ndo nkiwaelezea wasema, dadangu umeingia jangwa la mwanamume mbovu.
We?
Na kukupiga, did he ever hit you ama hakuwahi?
Kunipiga, yake ilikuwa mental. Which I don't know which is worse, kusema la kweli, because I think all of them are just really bad, right?
Zote mbaya.
But hii yangu ilikuwa, alinipiga mara moja tu. Alinivuta kutoka kwenye gari akanigonga chini, kichwa nini nini. Nikatoka. Nikamwacha nyumbani. Brother yangu alikuja akanibeba kwenye bega na twende nyumbani.
Twenzetu.
Twende nyumbani. But alikuja akanitafuta kwa ndugu yangu, akaomba msamaha ndugu yangu, si mimi. Hakuniomba mimi msamaha, alimwomba ndugu yangu. Mwache msichana rudi nyumbani nini nini. Nikarudi.
Sasa hiyo ilikuwa kama mwaka wangapi hiyo alikupiga hiyo mara moja?
Havikupungua. That's hapo like hiyo kama baada ya miaka 7.
We? Na
Na
But
ukaamua sasa kwa sababu ameomba ndugu yako msamaha
msamaha nikarudi.
ukarudi.
ukarudi.
Nikarudi. Wajua kupenda saa nyingine ni ujinga. Mi nilipenda kiujinga. Kuna kupenda na kuna kupenda ujinga. Mi nilipenda kijinga because hiyo ndio ilikuwa relationship yangu ya kwanza, long relationship, ushaona?
Kweli?
Tena I was in a foreign country. So sikujua mtu mwingine ni yeye. So alikuwa aniniperembeza, sioni mbele, sioni nyuma, and then akani alienate kutoka kwa kila mtu. So tulivyooana,
Yaani una marafiki, una family around, hakuna mtu wa kukusaidia.
nope, nope.
So sasa ile tukaoana. We, sasa ndo hapo niliona kivumbi. Ilikuwa rafiki zako kama hakuna yoyote ambao wameolewa wasije kwetu. Na wakija lazima waje na wanaume wao. Na wasipokuja na wanaume hawakaribishwi. Na Jumapili lazima uende kanisani, kama wafa mahufi, kama ukocho, you just nenda kanisa.
Yeye mwenyewe alikuwa yuenda nini?
Yoenda kanisa, eh.
Kwa hivyo ni mtu wa
Alikuwa mtu wa mcha Mungu, eh.
Mtu wa dini.
mcha Mungu, mtu wa dini.
Alikuwa mcha Mungu, eh.
Ehe.
Sasa na mimi unajua nilikuwa nina shida ya tumbo na kitu inaitwa endometriosis.
Ehe.
Sasa saa nyingine nitapata period zangu Jumapili, nitafanyaje? Siwezi hata kutembea.
Waumwa, yani una cramps nini?
Naumwa ile, naumwa na kabisa, natapika, naharisha, sijijui mimi hata navalishwa nguo, napelekwa hivyo hivyo.
Unatapika nini?
We.
Nikisema siwezi kwenda naambiwa a lazima uende, wanawake wa Lucifer peke yake
Ndo hawaendi
Ndio
ndo hawaendi, eh?
kanisani.
wanabaki nyumbani.
It was, yani nikifikiria sahii nasema do, nilikuwa ninaingia shida lakini sikujua. Na kila nikienda kwa marafiki zangu, it was my friends wallahi ndo walikuwa wakiniambia, lakini kwa siwaamini.
So they used to, walikuwa naona, lakini we mwenyewe ulikuwa
We.
Wanaona, because the thing is kwa watu walikuwa you are perfect.
usema
Kwa kila mtu, kwa watu wengine, nikimwambia rafiki zangu nasema, "Faiza jamani, mbona tukiwa peke yetu yanizungumzia vibaya na madharau?"
Kwa watu wengine, watu wa nje.
Watu watasema, "Faiza huyu huyu Faiza."
Can never.
Ah, tukiwa nje atanifungulia mlango,
Unamsingizia.
Wa, hiyo ya umma hiyo.
atanihug, atani Exactly.
Sasa hiyo kama hiyo ni mental abuse, eh.
Sasa nakaa nachizika. That's the problem. Ilikuwa kama ninachizika kabisa, watu wako hawaniamini.
Kwa sababu
Mpaka siku moja nililepuka. Ilibidi nilepuke because nobody, hakuna mtu alikuwa ananiamini. Ikaanza kunywa pombe sasa. Sasa nikaingilia pombe, my only friend.
Ukaingilia yani kutafuta.
Nitakuwa nanywa kabla nifike nyumbani, akianza kelele zake, mimi zaingia huku zatoka na huku, hata saa nyingine nita masikioni niko na, yani nilikuwa yani nilikuwa niko dunia
Okay.
Na
yangu.
Sa ulikuwa utasemaje?
endelea, endelea, endelea.
Mwamini.
Ah.
Kuna kitu alikuwa ameniambia wewe nini, sema vile ulikuwa sema, alafu nimuulize hilo swali.
Hebu muulize.
Hebu niulize.
Oh.
Muulize maanake.
Ulikuwa umesema ilifika wakati mimba ikatoka. Ali react kivipi wakati huo?
Okay. So mwanzo hata sikujua ninashika mimba. Nilikuwa bado niko Nigeria. Mamangu alikuwa mgonjwa, yuko hapa Mombasa Hospital. Mimi nika take flight nikaja. Kukaa na mamangu tu ile nini, lakini alifariki baadaye, hamna neno. Baada ya miezi nikajishtukia na mimba. Nikampigia simu nikamwambia, "Baba, kama vimeumana huku." Ananiambia, "A hapo tulikuwa hatujaoana." Ananiambia, "Mimi mtoto wa kwanza siwezi kuwa na mtoto huwezi kupata mtoto kabla hatujaoana. Sasa mi sijui utafanya nini na huyo mtoto."
Kwa hivyo aliruka ile mimba.
Sijui. Siku ati aliruka, yani ile mimi si baba ya mtoto.
Eh.
Sikukutuma ushike mimba.
Oh.
Ushaelewa? Like ungekuwa umetumia protection.
Makusudi, umfanya makusudi.
Umfanya makusudi, yani ile
Unani trap.
kumbuka ni mcha Mungu, sio?
Unanitrap. Eh.
So you cannot nini out of wedlock, sio? Huwezi kupata mtoto out of wedlock. Sasa nitafanya sikutoa. Nikakaa nafikiria sasa, nikawa nalia peke yangu, nasema, "Ah, itakuwaje?" Stress, kila kitu, mama mgonjwa, iliyo kwa wakati wa ile sijui mambo ya Kenya ile elections wakati ule. Sasa tulikuwa twakimbia nini na nini. Asubuhi yake damu ndo hizo zatoka. Nikapelekwa hapo hapo mamangu hospitali hapo, nikapelekwa OBGYN, mtoto antoka. Nilimpigia simu, nikamwambia nalia nini na nini, ananiambia, "Tapata mwingine usijali."
Ah, ila kufanya yale mambo yao jamani, ya kwenye movie jamani.
Nitajuaje mimi? Hapo mimi sijui.
Sasa shayaona.
Hapo mimi sijui.
Ah.
Nikasema hamna neno, hamna neno, Mungu atanipa mwingine.
Eh.
Nilivyorudi ananiambia, sasa out of the blue akaanza, "Wajua sasa tungekuwa na mtoto lakini hukuangalia hiyo mimba."
We, kukuchoma na kuku.
Na nilikuwa huku mimi nalia peke yangu, yeye yuko kule yalarue. Nikirudi kule yaniambia, "Ona hukuangalia hiyo mimba vizuri." Kaambia, "Lakini wewe uko huitaki, ni kama Mungu tu aliona basi itoke." Anasema, "Mi sikusema siitaki." Ah, sielewi.
Oh, sasa yakufanya kambe wewe ulikuwa hujasema mambo.
Sasa exactly, which was
Gaslighting.
Gaslighting, eh.
gaslighting hiyo sasa. Sasa nikaanza yani niliingia depression wewe. Ananiambia, "Huyo mtoto sasa angekuwa at least anzaliwa. Unaona, wewe huwezi kuwa mama, huwezi."
Sijui nini sikuambiwa.
We, na sasa wajua hii yanikumbusha hiyo story ya Keke Palmer na Avril vile alivyoposti na picha akaitoa
Pole.
Akaiweka,
pale mtandaoni. Wajua swali ambalo watu wanauliza sana ni kwa nini wasema saizi? Umekaa kwenye yale mahusiano, kwenye ile ndoa miaka 10 na saizi ndo waanza kusema umepigwa, ulikuwa wapigwa, una picha, ulikuwa wapiga picha ndo hizi umezipost. Kwa nini wasema saizi kana kwamba ulikuwa wapenda vile alivyokuwa yuwakufanyia? What do you think about that? Waweza kusema kwa nini ulikaa miaka yote ile mpaka ile siku ukaamua, ah, basi ndo basi, mimi naondoka. Nini kilikufanya uendelee urudi saa ile aliomba msamaha?
Kilichonifanya nirudi,
Na ukae.
hii itakama kama ni ujinga. First of all, I was young, but hiyo it doesn't matter. Yeah? Nitaenda wapi? Nitaenda wapi?
Number one.
Nani ataniamini? Tayari nilikuwa naingia kwenye mapenzi, nilikuwa sielewi. So nilikuwa sifikiri yani akili yangu ilikuwa si maanani kabisa. So nilikuwa sijielewi. Nikasema sasa nitaka kwa ndugu yangu. Watu wataniambia, watu watanionaje?
Watu watasemaje?
That's the only thing nilikuwa nafikiria, watu watasemaje. Na hapa kumbuka nishaolewa tayari. So nasema mi siwezi. Nini watu waachana achana ndoa nini na nini. Naambiwa baraka ziko kwenye ndoa, hebu nirudi. Si nikarudi.
Did you have that mentality kwamba ndoa unafaa uvumilie whatever issue, ndoa nkuvumilia, ukipendwa lazima uvumilie, ndoa zina changamoto zake, so hiyo kitu pia pengine ikakuzuia kutoka?
Nilikuwa naambiwa na Mavya. Aniambia kuacha ndoa, alikuwa akiniambiaje? Kuacha ndoa ni kama laana, wapata laana. Wanawake na wanaume wapigana, mume na mume wapigana, wazozana, ni kawaida.
Kawaida ile.
Lazima mkae mwelewane. Lakini nilikuwa namuelezea, naambia si hivyo. Hii ilikuwa ni kama conversation ya mtu mmoja, mimi nikizungumza naye ni kama nazungumza peke yangu, because atanirushia maneno, nitamwambia tafadhali XYZ, yeye atanirushia ABCD, akoroge, atie sukari, chumvi, anirushie.
Hasikii.
Sasa mimi nitabaki nikifikiria. Nitadhani, labda he's right, yeye ndo sijui man of the house, sijui man of the nini. Sasa si lazima umsikize. Na mimi nilikuwa msichana mdogo.
Na especially when you are young, wajua umefundishwa mwanaume usikize, uheshimu bwanako, vitu kama hivyo.
Exactly. Sikuambiwa.
Ukianza mdomo mdomo, ambiwa akikuacha kwa sababu mdomo wako.
Alikuwa akiniambia, nilivyoanza kuchanuka chanuka, nilikuwa namjibu sasa. Akaniambia, you see, ndio maana uko hivi, you are very stubborn. Stubborn vipi nakuuliza kwa nini hukutia mafuta kwenye gari? Waniambia mimi am stubborn. Ngiweka mafuta kwenye gari wamaliza mafuta bam. Mimi nikikuuliza sasa wanigeuzia mimi shida.
Na ukumbuke saa hiyo yeye ndo alikuwa mwenye hela.
Vitu vidogo vidogo.
Yeye ndo alikuwa caregiver.
Nini breadwinner pale ndani ya nyumba. Alafu mtu yamgeuzia.
Do you get? Alafu marafiki zangu akawa kama alijenga ukuta hivi. Ni mimi na yeye peke yake. Sina rafiki wa kuzungumza naye. Sina mama, mama alikuwa ashaaga dunia. Ndugu yangu ni mwanamume, hao kama pia ni. Ushaona? So I was just like, mimi nitafanya nini? Pombe kawa rafiki yangu. Wanyama hapo sasa ndo lianza wanyama sasa ndo kama rafiki zangu. I started nikaanza kurescue nini nini. Hiyo kurescue pia ilikuwa shida because nilitake some time nika travel America kwenda kufanya studies. Nikirudi nikaanza business ya kuangalia wanyama. Akanikataza, akasema nini? Wewe kazi yako, nilikuwa nafanya dog walking. Naenda kwa watu na watembezea mbwa wao nini nini. Kuna wakati alinifuata mpaka kwenye client wangu nyumbani. Asema nataka kuangalia wafanya nini.
Oh, hakuamini.
Ni kama uenda kwa, ni kama uenda kwa nyumba za wanaume kulala nao. Nikasema, babangu. Ni kama yani ile I didn't have any life kabisa. So kuna wakati mmoja nilikuwa nakwambia tena ile. Kuna wakati mmoja nilikuwa ninavaa high heels and then niliteguka. It happens. Niliwahi kuanguka na high heels bwana mbele ya watu. Nilianguka kwenye staircase. Nikapiringita, nikaumiza mkono, nikaumiza mguu. Brother yangu akaja kunivisit nyumbani. Mume Amwambia bradhangu mbele ya Mungu, asema, "Waona huyu dadako kazi yake ni kucheza kwenye staircase, ndio maana akaanguka." Yani alipiringita utadhani ako na epilepsy. I will never forget. Bradhangu akasema, "Eh, baba we usiseme mambo hayo juu ya dadangu." Akasema, "Ah, yani ile nilidharauliwa utadhani ile chupi ya juzi."
Yani ya kudharau mbele ya watu, eh.
Nikasema, "What?" Ah, nikatoka nikawaacha. Mara siku nyingine ataniambia, "Oh, wewe ni kama unkwa sasa na kichwa kikubwa, hutaki kusikia nikikwambia." Sikuwa na marafiki wa kiume, sikuwa na marafiki wa kike ambao hawajaolewa, na walioolewa walikuwa na cheat on their husbands. But for him they have to be married. He doesn't want to hizo details zozote, hataki kujua.
Oh, kwa hivyo
Okay. So wewe ulijua vipi kwamba you're in a toxic relationship?
Sasa ndo
Other than marafiki, wewe mwenyewe, what was the defining point ile ukasema,
Turning point, you are like, eh,
Daktari.
"This is serious"?
Daktari.
I thought I was going mad. Kabidi nijipeleke hospitali. Nikazungumza na psychiatrist, sijui psychiatrist, sijui psychologist. Nikamwelezea pole pole tu. Ndo akaniambia, "Do you know what a narcissist is?" Nikasema, "If I know how to spell it, maybe. Mi nitajuaje? Sijui." Akanielezea, akaniambia ni wale watu ambao yani wako pia wako na psychological issues zao pia, eh, and all that. Nkaanza sasa, ndo nkaenda sasa kama nilipawa homework, nkaenda nkakaa, nkaanalyze polepole, nasema, we kumbe kuna gaslighting, kuna manipulation, kuna alienation, kuna waita nini ile mara sijui reverse psychology, sijui nini, yani ile sijui zine ngapi, lakini mostly ni hizo. Sasa ndo nkaanza kujua, ala, but I didn't know what to do at that point. Sikujua niondoke, nipigane, should I fight for this marriage? Tayari miaka 14 imeisha kama blink of an eye, boom.
Imeishia hapo.
Sasa ninabaki hapo, naanza na relationship nikiwa 20s, niko in my 30s.
Umeingia 30s.
Niko 30s, akili yani nishaanza kuoma, nafungua macho kabisa, nayakata hivi. Sasa ndo nkaanza ku, as they say, rebel. To him I was being rebellious. Alikuwa akiniambia, unaangalia marriage yetu vibaya, you are not treating me as a husband, nini nini. Ndio hapo sasa nkaanza kwenda secretly, nkaanza kwenda for therapy. So your therapist akaniambia, "You have to let go. You will, ukikaa hapa, either utauawa, utaua, utaachwa, ama vitaumana zaidi, utapata mtoto, utashindwa kutoka hiyo marriage.
Kutoka,
Na utaka hapo and then something bad will happen." Sasa ndo hapo ndo nkaanza sasa kufikiria my way out.
Kujipanga.
Naanza kujipanga.
Sasa Ulijipanga kivipi? Ulijipanga kihela, ulijipanga kisaikolojia kwanza, ama ulijipanga kivipi?
Nilianza kujipanga saikolojia, right? Sasa ni kama nilifanya block kwenye akili, right? The trauma ilinifundisha in such a way that ni kama ukuta ule wa China ule, niliweka ukuta. So I started ile chochote anachoniambia ya bounce, simsikizi. Twazungumza.
Yaitwa huwa ina term grey rock.
Exactly.
Grey rocking.
Ehe. Yani akiniambia chochote nilianza kusema nini? Okay.
Yeah, okay, ama no reaction.
Okay. No so no facial expressions, nothing. Hata nigombeza nitaambia, "Ah, okay. Sorry." Ama I'll just walk away. So yeye akaanza kuintensify. Na mimi nazidi kushut down.
Ikawa worse.
Na shut down, so it doesn't affect me. So akaanza kuboeka. Ushaona hapo at the same time nilikuwa niko na best friend wangu, akaniambia, "Dadangu, we, passport yako iko vipi?" Nikamwambia, "Iko poa." Akaniambia, "Nitumie passport details zako na usimwambie mme wako." Nikamwambia, "Kwa nini?" Nikamwambia, "Usijali." Oktoba 2016 nilitoka na bagi langu hivi hivi, handbag na just a few bags, just kama tu naenda sokoni or something. Ankwenda kazini, amerauka asubuhi, ankwenda kazini. Akirudi, mteja wa nambari
Hauko.
Eh, sipo.
Sasa ilibidi
Siko nchi kabisa.
Oh, ulitoka ukaenda nchi nyingine.
Nilitoka nikaenda airport, nikarudi Mombasa.
We?
Mteja hapatikani. Nilitoka nikarudi, nikimpigia simu ananiambia, "Where are you? Why is this number sijui different?" Kaambia niko na nyanyangu nala pilau.
It was that bad. Akaanza sasa across borders na threateniwa. Alianza hiyo manipulation. Oh, wajua, I had a dream.
Ah, watu wa kanisani hawa.
Ako kanisani. I had a dream.
Prophetic.
That prophetic dream kwamba wewe unkaliwa na shetani. Mimi akilini nasema huyo shetani afadhali nikae naye mapajani kuliko kukaa na wewe.
Kukaa na wewe.
Eh? So it sounded like mpaka yani ile sister zake akaja, nikamwelezea kila kitu.
Akamtuma.
Alikuwa, she was coming on business.
Oh, ehe.
Tukakaa naye, kila kitu nilichomwelezea anaambia, "Ah, si ndugu yangu." Nikaambia, utajuaje? After tufunge mlango kama ni husband and wife, nobody knows what's going on.
Kweli.
So akachukua story akapeleka kwa wazazi. Do you know hata wazazi hawajanipigia mpaka leo kuniuliza kilicho happen?
Ah.
Niliblock, delete, Nikaendelea na maisha kuanzia 2016.
Maisha yako akaendelea. Ah, alafu uliniambia baada ya wewe sasa kuachana na yule mtu, ile mlifanya divorce, official divorce.
Uh-uh.
So on paper bado.
Tulianza, alafu yani nilianza nikiwa hapa, lakini wajua sasa ukiwa hapa na yeye yuko kule, it's very hard kwa sababu lazima ufly back and forth, nini nini sijui. So and then it was very expensive, na mi kumbuka niliacha kila
kitu.
No money, nothing. So hata mpaka leo, yeah, it's just back and forth, back and forth, sijui adjourned, sijui nini nini, lakini yeye aliendelea maisha.
Eh, yeye alioa.
Alioa.
Uliniambia ulioa.
Alipata, alioa, hata akapata mtoto.
Alipata mke.
Nkaambiwa mtoto yafanana na mimi.
Yeye ndo alikupigia akakwambia?
Alituma message na simu ya rafiki yake, asema, "Unaona ninapata mtoto akufanana, eh?" Naambia, "Sielewi anifanana, kwani mi ndo mama?"
Ona. Bado tabia haijabadilika. We?
I pity the wife or whoever she is.
Lakini alipata mtu wa kwao, mtu wa kwao kuvumilia.
Mtu wa kwao ndo sasa wako pamoja.
Hawa wanavumilia zaidi.
Sasa wanasema, ndo nasikia fununu wanasema, because ni msichana wa Kenya hao, yani hawana ile subra. Subra miaka 14, that's a whole jail sentence. Nkaambia hamna neno, mi sina subra. Ah. But did I learn? Hiyo ndo question. No.
Ulijipata in another cycle.
Nilikuja huku nikajipata jambo lingine.
Ukajipata jambo lingine na mtu mwingine.
By the way, it does sometimes happen. Utatoka frying pan utaingia haswa volcano.
Kweli.
Hapa niliingia volcano.
After untoka huko umekuja, then you met someone else here.
Nika meet somebody else.
Tabia zilikuwa zile zile. First few months you were kupenda kuruka.
Ah, dadangu, mi nilikuwa sitting on top of the world. Nilitembekezwa, nilikuwa napikiwa sijui nini, napelekwa out.
Na hakuna kitu kilikwambia, I remember ilianza hivi hivi.
Vote. Sasa hapo, you're like, Mimi sijui, yani nilikuwa simu, sijui niseme nilikuwa nalaaniwa huyo mwanamume, nilikuwa ninachukua laana yake.
Sasa ngoja, ilikuwa muda gani after utoke and the next relationship?
Sasa hapo ni ujinga. It took one year.
One year.
One year nilikuwa tu na float tu hapa Nairobi nafanya kazi nini.
So haukuendelea na ile therapy kuna?
Ah, si therapy ilikuwa huko nyumbani hapa.
Oh, hapa ukaona uko sawa.
Sasa siko Break the chains, sijui nini. Oh. Afadhali hata ningeendelea.
Kumbe.
Kumbe nikaja kupata kama yule alikuwa mwendazimu huyu, yani alikuwa kabisa epitome of the word psychiatric problem. Maana baada ya miezi 6 hivi ndo nikaanza kuangalia tena, nasema, lakini hapo I'd already ati fallen in love again. Tayari I'd built everything, nini nini. Ilifanywa 360 because after some time akacheat on me.
Oh, hivyo ndo ilianza. Yani madharau na
Hapo ndo ilianza sasa, ndo nikaanza kujiuliza maswali. Nasema ngoja, atanizungumzia. Saa nyingine nitampigia hata pick, mara nitafanya nini, yani ile atani, kama hatuko pamoja, atani block.
Ndo usimpigie, usinini, don't contact.
Usimpigie,
Nikimtext kama hajani block, na ghostiwa. Wewe si wajua maana ghosting, ulighostiwa.
Nishagostiwa.
Ukighostiwa.
Ulighostiwa.
Ghostika.
Yes.
Hapo hapo.
Hey.
Naghostiwa. Sasa hapo wajua mimi sikujua what ghosting is kwa sababu kule nilikuwa I'm a married woman. Huku mimi sijui ghosting.
Ona mtu ampotea tu, amevanish.
Nasema, sasa nitatoka nyumbani kwangu niende kumtafuta kwao. Baba, wewe uko salama?
Naambia hata hayuko, hajui, hajaonekana siku 3. Siku, sielewi.
We?
Have you filed missing person? Ah, twajua yu wapi. Kumbe mzee watu akuwa ni cheats. A cheat. Yani ile you are cheat.
Oh.
Nikimuuliza yaniambia nini? I mean, hii relationship yetu, kwani were we in a relationship?
We?
I'm like, hold on.
Kwa hivyo ilikuwa situationship.
Ehe, kumbe apparently it was called a situationship na mimi sikujua I was in one.
Wakati huo bado ilikuwa
Mimi niko kwenye relationship peke yangu, mimi na kashetani kangu. Kumbe mtu wa watu yuko kwenye situationship.
Ah, wengine wetu tulikuwa kwenye ma situationship na simu za shikwa na hatujui.
Ikabidi afadhali nyinyi, at least mwajua yuko alive.
Simu za shikwa, kumuona wamuona, bado ana
Ah,
Na chiti.
cheat.
huyu alikuwa ya cheat like, yani ile when I found out alikuwa yuko kwangu, when I found out he was cheating on me, mwendawazimu wa kikosi tukaniingia. Nilienda nikampa chakula, akala, akalala. Alipokuwa nilala, kachukua virago vyake vyote alivyokuwa yaja navyo kwa nyumba yangu, nkavipack, kamwamsha pole pole, haya heshima, "Sweetie, Sweetie, amka. Ah, kuna nini? Toka." Ah, sielewi. Ah,
Ushamlisha wamtoa.
hata sitaki uende choo nijazie choo, toka. Yani he wasn't sure kwamba labda yuaota for 2 weeks. In fact, nilimsaidia kuchukua mizigo yake, nikamweka kwenye gari to the left, akatoka. Wiki 2 tukanyamaziana. Baada ya wiki 2 naona text, "Ah, sijui uendeleaje, nilikuwa nataka kuwatch ka movie na lakini watu ambao na watch nao hawaelewi hii movie, sijui nije." Kaambia, "Ah, sawa, njoo kwa atakaje."
Da.
Wasikia ujinga huu.
Ah, lakini watu wamejipata, hata mimi mwenyewe nimejipata kwenye situation kama hii.
It was nakwambia saa nyingine najua watu wakisikiza hii watasema huu demu chizi, but imagine I'm not alone, because when I went, this particular one alinipeleka sipitali, nilikuwa ninatiwa pingu because sasa trauma ya kitambo na ya hii vote vikagongana pam. I lost my mind kabisa, ile shutdown, akili ili shutdown, nervous breakdown, pap.
Oh, at once.
Hapo sasa familia hii ndo ikasema, niliattempt mara hii
Kujiua.
twice before God and man. One of the reasons ilikuwa huyu mwanaume, because I was like, no, I can't be in the same situation again.
Cannot be happening again.
Kwani mi zuzu vipi? And I'm still in my 30s hapo. So nikapelekwa psychiatric evaluation mara ya pili. Sa huyu daktari ndo akasema, "Lina, you need to break it off. Like this time kabisa, no contact, whatever it's called.
No contact.
No contact, because you're back to the same narcissistic rhythm. So you need to break it and don't do anything with anybody for some time. Wacha tu akili yako mwanzo, detox dadangu." So hapo ndo nilikaa psychiatric ward for some time.
Ikaanza detox.
Just maybe I think a couple of weeks.
Okay.
What?
Ndani nkija nikuwa inpatient, outpatient, hivyo hivyo tu. When I broke it off with him, hakuamini. Nikamwambia, "Ukijaribu kuni contact babangu, obituary si yangu, itakuwa yako."
What?
For some time we didn't talk, nothing. Nkasikia bado yuko, akapata sijui dem fulani nini na nini, vikaungua huko. After that, when I was much better, this is actually true story, nikakaa chini nikaambia Mungu, hebu tuelewane kitu kimoja. Kuna watu, kuna mwanamme natafuta, tall, dark and handsome, God fearing, devil bashing and loving. And when I say loving, sitaki mtu loving 6 months. Out of the blue, nilikuwa nimeenda to the park. There was a lady doing a psychological mental health thing. Kakutana na huyu jamaa, tukaanza zungumza tu kama marafiki. I said, "I want to get to know you as a friend."
Ilianza pole pole.
Yeah, pole pole. It took like a whole year and a half before we were like, okay, let's give it a shot. Mpaka leo.
Oh, so finally ulipata mtu healthy.
Sasa ukisikia naitwa Malkia,
Umekuwa malkia.
kuna reason.
Anakutreat kama malkia.
We 4 years, sijui 5 years down the road.
Hey! Jamani, kupendwa raha.
Kupendwa raha na la kuku kwa mrija. Niate. Na la kuku kwa mrija na sima kwa umma.
Halo, Shosti.
We.
Ah, jamani pia si tunangoja.
Lakini
Hebu tuambie hiyo prayer yako. Tall, dark, handsome.
tall, dark, handsome,
Sierra prayer.
Ehe.
devil bashing and loving.
Ehe. Ai, jamani, halo.
Full stop. Waweza kuwa mzungu, waweza kuwa taka mzungu, hiyo definition yako
Okay.
Oh, utaandika mzungu.
hiyo. Utaandika vizuri, lakini That's particularly hiyo ilinisaidia.
Ehe.
After that, then I'm not saying ati the relationship iko 100, but honestly, yeah,
Yeah, perfect. Lakini
It's stable.
nikiangalia back on my other ones, I'm like, hii ni kama ninaingia BM, zile nilikuwa ninaingia Probox, bwana.
It's stable, it's healthy.
Okay.
Eh?
Eh?
So, maana naarifiwa time is moving.
Eh? Sorry.
What do I want to ask? Maybe kuna mtu ambaye yuko in the same situation kama hii yako. One, what can you tell huyo mtu ambaye anakusikiza? Alafu another thing, during therapy, maybe kuna kitu uliambiwa, this was an issue with you and this is why you kept attracting those type of men back then.
Yes.
Oh, kwa therapist nini dadangu?
Nakwambia.
Kwa therapy session. Haya.
Mwanzo I think jibu hiyo ya pili, alafu umalizie na hiyo ya what you can
Ya pili.
Yeah, what you can advise.
advise someone.
The first thing aliniambia is acceptance. Accept that this thing is actually happening.
Happening to you.
And yani ile come out of yourself. Yani jitoe katika hiyo situation, uiangalie kama mtu wa tatu.
Jitoe. From this angle.
From outside.
Yes, from a different angle. Ujiulize kama dadako mdogo angekuwa hapo, ungemwambia nini?
Haswa.
Hakuniambia toka katika hiyo relationship.
Kabisa.
Aliniambia tu jitoe, alafu iangalie kutoka juu, alafu ujiulize we mwenyewe utaona what to do next. Nimekujibu hiyo?
Eh.
Ya pili umesema kama kuna mtu ambaye yuko hiyo situation, you're not crazy.
Bas.
Wewe si mwendawazimu, hujachanganyikiwa, hujavuta bangi mbaya.
Bas.
You are just in a situation that you need to remove yourself, uangalie vizuri. Admit that uko kwenye situation mbaya. Zungumza na watu, marafiki, good friends is very important at this point. Watu ambao watakuamini. Alafu sasa seek advice na vile utakavyojitoa. And sometimes mimi niliona usimwambie your plans, usimwambie watakufanya nini.
Kabisa.
Kama ushaamua watakatoka, toka, jipange.
Toka tu.
Kama uko nchi tofauti ama nini, jipange utoke. Kama utafly ama utaenda kwa kina Faiza ulale kwenye kochi, it's better. Jitoe, don't contact, don't try to ask ati kwa nini
Ding.
You are feeding him.
Ni mnampatia nguvu zaidi.
Because atakupa whatever it is wafanya saa hizo, fanya. Let the healing process. Utafika point mwenyewe utasema, I'm feeling good about myself. I think I can go out with Faiza and have a drink." Utaona kijamaa pale usema, Because utajua what you want eventually. You want someone that will not hurt you. And then sasa utajua, you'll be able to pick hizo traits from far.
Eh, utaziona, utazinuse.
Utazinusa, akuperembesha sijui miezi nini. Ah, ah, ah. Take your time, take your time.
Maflawa, manini, magifti, wapelekwa matrip, alafu
Si mbaya, but be focused on what exactly is happening at that. Be present.
At that moment, eh.
Be present. I'm not sure kama itasaidia mtu huko. Na I was young, I was crazy. I'm not blaming it on being young, by the way. Kuna wengine walikuwa na akili kuniliko, but mimi ni kwa ile era ambayo lazima you have to make your marriage work, bwana. Siku hizi nadhani mambo ni tofauti. So things are different. I've helped one or two people and I'm glad about it. At least my lessons are someone else's lessons. Yeah.
Kweli. Haya, asante sana Malkia kwa kuja leo, kwa kushare story lako jamani. Na watazamaji, kama unapitia, kama uko kwenye toxic relationship, kama kuna kitu Malkia amesema alafu ukasikia kambe nafanywa hivi, kambe huyu mwanaume ashanijaribu kihivi, tafadhali, umesikiza advice, anza kujitoa pole pole.
Deep sana.
Shasikia? Haya.
Ujipange tu polepole.
Na by the way, unaweza pia kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii. Kila mahali ni Swahili Dishes Podcast pale Facebook, kwenye X, kwenye Instagram, kwenye TikTok, hapa hapa YouTube, na pia unaweza kusikiza hii episode kwa Spotify, Apple Podcast, Afripod, here, there, everywhere. Mimi naitwa Mkamburi.
Na mimi naitwa Faiza.
Na wewe unaitwa nani?
Lina Malikia.
Na tunasema vibe kama lote.
Tunasema vibe kama lote.